Hivi usiku wa leo tumebarikiwa. Wacha mmezoeanga Pastor Otuoma, mmezoea mchungaji wenu, lakini usiku wa leo tumebarikiwa. Ninaweza kusema is like a father to me. Wakati ambapo nilitoka katika huduma nyingine ilikuwa inanitabisha, huyu mchungaji ndio huyu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Pastor, nawaambianga yale masaibu yaliyotupata. For the first time mmekuja kufanya kwangu ushirika. Alafu tunaomba na mtu anafanya shopping kwa mlango, akasanya viatu vya mchungaji. Viatu vikatoka vikaenda. Alafu wakati hiyo mama aliambia mke wangu, sasa hiyo ndio Sunday best ya mchungaji, atatembea na nini jamani? Na mimi nilikuwa na tabu, hata siwezi kununua viatu. Nikaambia Mungu nisaidie. Nisaidie nifunike mtumishi wako uchi. Nawaambia niliponunulia huyu mtumishi wa Mungu kiatu, huyu ndio nawaambianga, si mwingine, ndio huyu hapa. Bwana asifiwe. Nilipomnunulia ninaweza kubadilisha viatu kama nguo. Asubuhi, mchana, usiku. Bwana asifiwe sana. Sijawahi pungukiwa. Sasa alifanya viatu vyake vilienda akabaki hana kitu. Lakini sasa ninapomwangalia is now a gentleman. Praise God. Tumpe Yesu makofi mazuri. Asante mama kwa kumlea. Nataka tu nimlete mtumishi wa Mungu aje kunena na sisi usiku wa leo. Ninajua kwamba ako loaded na neno la hekima ambalo Mungu ameliandaa, neno la majira la usiku wa leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tulikuwa na huyu na yule ambaye naambianga tulienda kwa nyumba tukafukuzwa, tuanza kuambia wanachukua wake zetu. Pastor Musiega hajakuja. Nilikuwa kwa huyu. Kwa hivyo nataka tuweke mikono yetu pamoja tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Fred. Put your hands together for servant of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe. I just want to hug Esther. Esther, where are you? Nimekuona ukiingia hapa. Come, I want to hug you. Niliacha ukiwa mdogo. May God bless you so much. God bless you for me.
Na Mungu akubariki.
God bless you, daughter. You will go heights in Jesus' name.
Tenda mbali kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Praise the Lord.
Amina. Bwana asifiwe.
You can give Jesus a big hand. Someone.
Pigia Yesu makofi makubwa.
Pastor Otuoma reminds me of the small beginnings.
Mchungaji amemkumbusha mwanzo mdogo.
Just lift up your right hand before the Lord.
Na mkono wa kuume mbele za Bwana.
Ask him. Ask him to speak to you.
Mwambie akanene nawe.
Let God speak to you. I can't hear your voice. Can I hear your voice?
Paza sauti yako ikasikike.
Ask the Lord to speak to you.
Muulize Bwana kanene na wewe.
That's why we are here.
Ndio kwa maana tuko mahali hapa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Speak to us, O Lord.
Nena nasi Bwana.
Speak to our hearts.
Nena na mioyo yetu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Can we sing it louder?
Yesu, tegemeo langu ni wewe.
Louder than that. Tegemeo langu ni wewe. Tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Nakukimbilia, tegemeo langu ni wewe. Nakutegemea, tegemeo langu ni wewe. Mfalme Yesu, langu ni wewe. Mfalme Yesu, tegemeo langu ni wewe. Tegemeo langu ni wewe. Nakutumaini, tegemeo langu ni wewe. Nakutegemea, tegemeo langu ni wewe. Father, in the name of Jesus, to you and only to you we have gathered this midnight. We thank you for gathering us here. You are saying in your word, you have not called the seed of Jacob to seek you in vain. And because we are the seed of Jacob, we are not here in vain. We have come to seek you, and we believe the Lord, you shall be found of us in the name of Jesus. Holy Spirit, we love you. This is your word, it is not our word. You are the author of this word. Give us understanding. In Jesus' name we pray. Shout a big amen. Shout a big amen.
Sauti yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Isaiah chapter number 49. Don't sit down. Don't sit down. I'm not going to take long.
Usiketi chini. Sitachukua muda mrefu.
Just a few minutes. I want to give a charge for a few minutes.
Dakika chache tu.
I want to give a charge that will make us take charge this night.
Niwapatie neno ambalo litatuweka kuwa tayari.
Isaiah verse chapter number 49. Kuna mtu hajui kizungu hapa? Kuna mtu asikii kizungu? Usiogope. Usiogope. Kuna mtu wa Pastor Tom wako? Okay. Please make sure you go at my pace. Isaiah 49
Isaia mlango wa 49
verse 1 and 2.
mstari wa kwanza na wa pili.
Listen to me, you islands.
Nisikilizeni enyi visiwa,
Hear these, you distant nations.
sikieni hili nyinyi mataifa mlio mbali.
Before I was born, the Lord called me.
Kabla sijazaliwa Bwana aliniita.
From my mother's womb, he has spoken my name.
Tangu kuzaliwa kwangu alilitaja jina langu.
Verse 2.
Mstari wa pili.
He has made my mouth like a sharpened sword.
Kafanya kinywa changu kuwa kama upanga ulionolewa.
In the shadow of his hand, he has hid me.
Katika uvuli wa mkono wake akanificha.
He has made me into a polished arrow
Kanifanya kuwa mshale uliosuguliwa
and concealed me in his quiver.
na kunificha katika podo lake.
The word of the Lord is blessed.
Na neno la Bwana libarikiwe.
I say the word of the Lord is blessed.
Neno la Mungu limebarikiwa.
Turn to your neighbor, tell your neighbor,
Geukia jirani yako, mwambie jirani, jirani,
neighbor, release the power of God
achilia nguvu za Mungu kwa kinywa chako.
through your mouth. Ambia mwingine, neighbor, release the word, the power of God
Ambia jirani, achilia neno na nguvu za Mungu kupitia kwa kinywa chako.
through the mouth. In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
That is my theme for this night.
Hiyo ndio mada yangu kwa usiku wa leo.
Let me begin by saying this.
Wacha nianze kwa kusema hivi.
Before you are put in your mother's womb,
Kabla hujawekwa katika tumbo ya mama yako, ulikuwepo.
you were. Before you are put in your mother's womb,
Kabla hujawekwa katika tumbo ya mama yako,
before your father knew your mother,
kabla baba yako kujua mama yako, wewe ulikuwepo.
you were. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before you were put in your mother's womb,
Kabla hujawekwa tumbo ya mama yako,
there was a council in heaven, hey, concerning your existence.
kulikuwa na mkusanyiko kule mbinguni ambapo ilikuwa inaangalia kuonekana kwako.
The council of heaven met
Kusanyiko la mbinguni lilikutana kunena kuhusu wewe.
to discuss about you. I'm saying you.
Kuhusu wewe.
I'm not saying any other person. I'm talking of you.
Sisemi mtu mwingine yeyote, nasema wewe.
The council of heaven met
Kusanyiko la mbinguni liketi kuzungumza kuhusu wewe.
to discuss about you. The chairman of the council said,
Wacha nikwambie, kikao cha mbinguni kikasema,
let us make man.
wacha tukatengeneze mwanadamu.
So your existence was discussed.
Kuwako kwako kulizungumziwa.
Let us make man
Wacha tuumbe mwanadamu
in our image and our own likeness.
kwa mfano wetu, kwa mfano wetu.
So number one, your existence was discussed.
Ya kwanza, wewe kuwepo kulizungumzwa.
Number two, how you are going to operate
Ya pili, vile unaenda kuonekana ama kutumika pia ikazungumziwa.
was also discussed. Tell your neighbor, neighbor,
Ambia mwenzako jirani,
you are not here by accident.
hauko hapa kwa kimakosa.
You are here by eternal plan.
Wewe uko hapa kwa mipango ya mbingu.
Listen to me.
Nisikize.
The Bible says, good understanding gives favor.
Biblia inasema kuelewa kwa zaidi kunapeana kibali.
I want you to have a good understanding this night.
Nataka kuwa na kuelewa kuzuri usiku wa leo.
Because any area you have good understanding,
Popote kwa kitengo ulicho na kuelewa kuzuri, utaamrisha kibali kwa hiyo hali.
you will command favor in that area. All you need is good understanding.
Unahitaji kuelewa kwa thabiti.
So let us make man
Wacha tujenge mwanadamu kwa mfano wetu,
in our image and let us give that man a territory
na tukampatia huyo mtu makao
that he may dominate there.
ili akaweze kutawala na kumiliki mahali pale.
So you are given a territory. Tell your neighbor, this is my territory.
Ulipatiwa sehemu ya kutawala.
Why should you be defeated in your own territory?
Mbona ushindwe katika mahali ambapo unapaswa kutawala?
This is your territory. Tell your neighbor, neighbor, don't be in a hurry to go to heaven.
Ambia jirani, jirani, usikuwe na haraka kwenda mbinguni.
Am I talking to someone?
Je, nazungumza na mtu?
So you are given a territory
Wewe pia umepatiwa mahali pa kumiliki.
to dominate, to reign, not to be ruined,
Wewe ile ukatawale. Wewe ukatawale. Si wewe ukaweze kuharibiwa ama kutawaliwa, lakini kutawala.
but to reign. God's will, God's eternal will
Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu wa milele
is not to see you being ruined,
si kuona wewe ukiharibiwa ama kushindwa, lakini akikuona wewe ukitawala.
but to see you reigning. It was not planned yesterday.
Haikupangwa hapo jana,
It was planned before your mother and your father met.
ilipangwa kabla ya mama yako na baba yako kukutana.
So you are here on a mission.
Wewe uko hapa kwa utume ama mipango.
Tell your neighbor, neighbor, take your place
Ambia jirani, chukua sehemu yako, na pia kwa urithi wako.
in dominion. Now, so man is an embodiment of power.
Kwa hivyo mwanadamu yeye ni kifaa cha nguvu.
Man is not a weakling.
Mwanadamu si kitu tu dhaifu.
Man is a person of power.
Mwanadamu ni kitu cha nguvu.
When man speaks, he speaks power.
Wakati mwanadamu ananena, yeye ananena nguvu.
Am I talking to someone?
Je, nazungumza na mtu?
Because that is how you have been fashioned.
Hivyo ndio umewekwa.
Your mouth has been fashioned to be a mouth of power.
Kinywa chako kimewekwa kwa kinywa cha nguvu.
So when you speak, you are speaking power.
Unaponena unanena nguvu.
Remember, you are a king.
Kumbuka wewe ni mfalme, ambapo mfalme huwa anatawala kwa nguvu.
A king reigns by power. You are very unique.
Wewe ni mtu wa dhamana.
My daughter sang here.
Binti wake ameimba hapa.
When she was worshiping, she said, even the angels know
Hata alipoimba alisema hata malaika wanajua
that God is a reigning God.
kwani Mungu ni Mungu anayetawala.
The same angels know
Wale pia malaika pia nao wanajua wewe ni mke wa nguvu, wanayajua hayo.
you are a woman of power. They know that. That's why when you call them, they come
Ndio kwa maana unapowaita wanakuja ili wakuja kutumikie.
to serve you.
Am I talking to someone?
Je, nazungumza na mtu siku ya leo?
Where we have read,
Hapa mahali tumesoma, mtumishi anasema,
the servant says, before I was put in my mother's womb,
kabla sijawa katika tumbo ya mama yangu, alilitaja jina langu
he mentioned my name. And he made my mouth as a sharp sword.
na akafanya kinywa changu kikanolewa kama upanga.
These things happened a long time ago,
Haya mambo yalitendeka muda uliopita wa kitambo, kabla wewe kuonekana ama kuja duniani.
before you arrived here. Now this brings me to the understanding of John.
Sasa inaleta kuelewa kwa Yohana.
John said, he who came from above
Yohana akasema, yeye aliyetoka kule mbinguni, yeye yuko juu ya vyote.
is above all. Tell your neighbor, neighbor, you are packaged in heaven.
Ambia jirani, jirani, wewe uliwekewa kule mbinguni,
You are packaged in heaven.
wewe ulifanya mambo yako kule mbinguni,
You are only dropped here,
wewe ukawekwa tu hapa duniani, lakini mambo yako yalitendeka kule mbinguni.
but you are packaged in heaven. Now let me begin to speak.
Na sasa tuanze kusema hivi.
You can have sit down.
Unaweza keti sasa.
But nisione ukilala.
I don't want to see anybody sleeping.
Tell your neighbor you should not sleep.
Ambia mwenzako usilale.
Now listen.
Sasa sikiza.
There is a day on the calendar of God.
Kuna siku katika kalenda ya Mungu.
That day is called the day of his power.
Hiyo siku inaitwa ni siku ya nguvu zake.
And I'm glad to announce tonight,
Na nina furaha kutamka siku ya leo,
we are already in that day of power.
sisi tuko tayari kwa hiyo siku ya nguvu.
Tell your neighbor we are in the day of power.
Ambia jirani tuko katika siku ya nguvu.
And because we are in the day of power,
Na kwa sababu uko katika hiyo siku ya nguvu,
you cannot afford to be powerless.
wewe huwezi kuwa mtu ambaye hauna nguvu.
Destiny is at risk
Hatima iko katika hatari bila nguvu.
without power. God told Moses,
Mungu akamwambia Musa,
I know, it is God who is telling Moses, I know Pharaoh will not allow you to go
Mungu anamwambia Musa, ninajua Farao hata kuruhusu wewe kwenda
except by display of power.
ila tu kwa kudhihirisha kwa nguvu.
In other words, until Pharaoh sees power,
Kwa maneno mengine inamaanisha hadi Farao aone hizo nguvu, yeye hatawaachilia muende.
he will not let you to go. So the language the enemy understands
Lugha ambayo adui anaelewa ni lugha ambapo ni ya nguvu.
is the language of power. I always tell the PAG members,
Walinawaambia waumini wa kanisa la PAG,
the devil doesn't understand the language of riswa.
shetani haelewi hiyo lugha ya kukemewa tu,
He only understands the language of power.
anaelewa tu lugha ya nguvu.
That's why God says, open your mouth
Ndio kwa Bwana Mungu anasema fungua kinywa chako nami nitalijaza kinywa chako.
and I will fill it. God wants you to open your mouth so that he may fill it with power.
Mungu anataka ufungue kinywa chako ili akajaze kinywa chako na nguvu.
Moses, as you are going to Egypt,
Musa, vile unapoenda Misri,
I will be with your mouth.
mimi nitakuwa na kinywa chako,
I will teach you what to say.
nitakufunza cha kusema.
Church, all you need
Kanisa, kila mnahitaji
is what to say.
ni maneno ya kusema, na shetani atainama.
And the devil will bow. Am I talking to someone?
Je, nazungumza na mtu?
All you need is to know what to say.
Kila unahitaji wewe ni kujua kila unapaswa kusema, na shetani atainama.
And the devil will bow. Jesus said, I give you a mouth and wisdom of which there is no adversary that will be able to contradict
Yesu akasema, nimekupatia kinywa na pia hekima, ambapo hakuna yeyote kinyume chochote, ambapo atakuwa na uwezo kupinga ama kusikuwa na uwezo na kinyume na maneno yako.
or gainsay. In other words, Jesus is saying, when you speak, that is final.
Hiyo ndio kwa maana Yesu anasema unapozungumza hivyo ndio mwisho.
I have always told my members, we are the final say here on earth.
Nimewaambia washirika wangu, sisi tuna uwezo kusema maneno ya mwisho hapa duniani.
Come on, can you understand this very well?
Je, elewa hivi kwa umakinifu.
You are the final say.
Wewe ndio mtu wa mwisho na kuwa na usemi.
The way you always sing, God has the final say.
Vile wewe unasema Mungu Mungu ndiye ana uwezo wa kusema neno la mwisho.
You too, you are the final say.
Pia wewe una uwezo wa kusema maneno ambapo ni ya mwisho.
Can I speak to someone tonight?
Je, naweza nena na mtu siku ya leo?
When he made Adam and Eve,
Alipokutana Adamu na Hawa,
before, I think it was Adam or Eve was there or was not there. Help me, man of God. When God named all the animals, and the Bible says,
wakati Adamu alitaja wanyama wote akawapa majina,
when God made all the animals and he gave them a name,
wakati aliumba wanyama na kuwapa majina, Biblia inasema akamwita mwanadamu,
the Bible says he called man and he paraded all the animals.
akaweka wanyama wote mbele yake kwenye gwaride.
And the Bible says to see the name Adam will give them.
Na Biblia inasema ile kuona yale majina ambapo Adamu angewapa wanyama.
Adam began to name the animals.
Adamu akaanza kuwataja majina.
And the Bible says every name he gave them,
Na Biblia inasema kila neno ama jina alipea mnyama, Mungu hakubadilisha.
God never changed. God never changed any name.
Mungu hakubadilisha jina lolote.
Tell your neighbor, neighbor, you are the final say.
Ambia jirani, jirani, wewe ndio una usemi wa mwisho.
Whatever you say here, it stands.
Utakachosema hapa lazima inasimama.
That's why Jesus said, whatever you bind on earth, it shall be bound in heaven.
Ndio kwa maana Yesu akasema utakachofunga duniani kitafungwa pale mbinguni, utakachofungua duniani kitafunguliwa pale mbinguni.
Whatever you loose on earth, it shall be loosed in heaven. Why?
Kwa nini?
Because you are the final say.
Maana wewe ndio una usemi wa mwisho.
Man is the final say here.
Mwanadamu ndiye ana usemi wa mwisho.
So to say
Kwa kusema
God is in control
Mungu yuko usukani,
is a religious statement.
hiyo ni neno la udini.
I and God, we are in control.
Mimi na Mungu tuko katika usukani.
Am I talking to someone?
Je, nazungumza na mtu?
You and God, you are in control.
Wewe na Mungu mko katika usukani.
Don't leave it to God.
Wewe usimwachie Mungu.
You and God, you are in control.
Wewe na Mungu mko katika usukani.
Because God has trusted you
Maanake Mungu amekuaminia wewe ukachukua usukani hapa duniani.
to take charge in the earth. Have you ever read where the Bible says he gave the children of men the earth?
Ushaisoma mahali Biblia inasema alipatia wana hapa ulimwengu?
This is your throne.
Hapa ndio makao yako na utawala wako.
Stand firm
Kuwa thabiti, simama imara na ukamwambia shetani, mimi niko katika usukani mahali hapa.
and tell the devil, I am in control here. In your marriage, you are in control.
Katika ndoa yako wewe ndio uko katika usukani.
In your life, you are in control.
Katika maisha yako wewe ndio uko katika usukani.
Open your mouth and begin to dominate in every area
Fungua kinywa chako na uanze kutawala katika kila kitengo ambacho wewe uko ndani.
you are. Your mouth is a weapon of war.
Kinywa chako ni silaha ya vita.
Your mouth is God's instrument of power.
Kinywa chako ni silaha ya Mungu.
We release power through the mouth.
Tunaachilia nguvu kupitia kinywa.
Just as Reverend Thomas said,
Vile tu mtumishi amesema,
here on earth we are in battle.
hapa duniani katika vita.
Christianity
Ukristo
is a battle.
ni uwanja wa vita.
Whether you like it or not, every minute of your life,
Upende usipende, kila dakika ya maisha yako wewe unapigana.
you are fighting. The Bible says, for we don't wrestle against flesh and
Biblia inasema hatupigani kinyume na mwili na damu.
I think I'm good at English.
Najua anapenda Kiingereza zaidi.
Hata kama sikusoma sana.
Even though I never read or went somewhere.
When the Bible says we wrestle,
Biblia inaposema tunapigana, Biblia inasema tunapigana.
the Bible says we wrestle. It does not say we will wrestle
Haisemi kuwa tutapigana ama tulipigana.
or we wrestle. It says we wrestle.
Inasema tunapigana.
What does it mean?
Je, inamaanisha nini?
It is something that is continuous.
Inamaanisha ni kitu ambacho kinaendelea.
So every minute of your life, there is a battle you are fighting.
Kila dakika ya maisha yako kuna vita unapigana.
Every minute you are fighting.
Kila dakika unapigana.
So don't wait to fight.
Wewe usingoje kupigana.
Begin to fight.
Wewe anza kupigana.
Yesu alianza kupigana akiwa na siku ngapi?
Jesus began fighting the battle when he was how many years?
How many days?
Ama siku ngapi?
You hear an angel comes to Mary.
Nasikia malaika anamkuja Mariamu.
Torosha mtoto mpeleke Misri. Kwa nini?
Take the child to Egypt because there is a battle.
Kuna vita. And mfiche Misri.
Go and hide him in the...
How old was Jesus?
Yesu alikuwa na miaka ngapi?
How many days?
Alikuwa amezaliwa baada ya siku ngapi?
Why was the devil fighting Jesus?
Je, mbona shetani alikuwa akipiga Yesu vita?
Because of what he was carrying.
Sababu ya kile alikuwa amebeba.
You are not an exemption.
Wewe tu hapo kwa huko tu kwa
The way Jesus was here on a purpose.
vile Yesu alikuwa hapa na kusudi.
You two and me, we are here on a purpose.
Wewe na mimi tuko hapa na kusudi.
That's why we are the devil's target.
Ndio kwa maana tumekuwa mlengo la shetani.
We are the devil's target.
Hapa tumekuwa watu ambapo tunalengwa na shetani.
He does not want you to fulfill destiny.
Hataki hatima yako itimilike.
I have always said, if he cannot kill you,
Huwa mimi wanasema kama hawezi kuua lazima hata kuchelewesha.
he will delay you. If he cannot delay you, he will stop you.
Kama hata kuchelewesha hata kusimamisha.
And the way God is not a respecter of person,
Wacha nikwambie, Mungu hamheshimu mwanadamu yeyote.
the devil also is not a respecter of person.
Shetani pia hamuogopi mwanadamu yeyote.
He knew very well Jesus was the Son of God.
Alijua kuwa Yesu ni mwana wa Mungu,
But he still tells him, if you are a child of God.
lakini pia shetani anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu.
Jesus goes in the sea.
Yesu anaenda pale katika shetani bado anamfuata Yesu, ambapo anamfuata na mawimbi na pale na una upepo mzito.
The devil comes after him with the storm, with wind. He wants to fight the Son of God with wind.
Anataka kupigana mwana wa Mungu na maana upepo.
You too, the devil will fight you.
Wewe pia lazima shetani atakupiga vita.
And I decree tonight, every wind of life that is against your life, I said every wind of life that is against your career, that is against your marriage, we are stopping it tonight in the name of Jesus.
Na nawaambieni siku ya leo, kila mawimbi ya maisha ambapo kinyume na maisha yako, kila mawimbi ya maisha ambapo iko kinyume na mambo yako, iko kinyume na ndoa yako, tunaisimamisha kwa siku na kwa jina la Yesu.
I said we are stopping it tonight in the name of Jesus.
Nasema tunaisimamisha kwa jina la Yesu.
So this calls for war.
Hii inaita vita.
You must open your mouth always.
Lazima ufungue kinywa chako kila wakati.
A closed mouth, Mary, don't sleep.
Kinywa ambacho kimefunga,
It's a betrayal of the believing heart.
wacha nikwambie, ni usaliti wa moyo usioamini.
Speak what you believe.
Wewe nena kile unaamini, mwambie shetani limeandikwa.
Tell the devil it is written. Jesus said, when you speak with the mouth I've given you,
Yesu anasema unaponena na kinywa ambacho nimekupa, hakuna adui atasimama kinyume na wewe ama asema neno lolote kile ambacho wewe unasema.
no enemy will contradict or gainsay what you say. Can you read for me Luke chapter 21 verse 15?
Nisomee Luka mlango wa 21 mstari 15 kama sijakosea.
If I'm not wrong. Not 21, 15. Luke 21, 15.
Luka 21:15.
Quickly, read it in Swahili. Luke 21
Luka 21 mstari wa 15 inasema,
verse 15. Listen very well.
kwa maana nitawapa maneno.
Hebu angalia jirani yako kama amelala. Amelala? Kama amelala, umslap.
Is your neighbor sleeping? Then slap him or her. Kwa maana nitawapa maneno na hekima ambayo hakuna hata adui yenu mmoja atakayeweza kushindana nayo wala kuipinga.
Let me hear King James. Who has King James? Kuna King James? Nataka King James. King James ya wasomi. Who has it? Okay. Soma tu yako nisikie nasema nini.
Inasema, it says, for I will give you a mouth
That's what I was looking for. I will give you a mouth
and wisdom which all your adversaries.
and wisdom. Now listen, listen. I want you to read it slowly. Read slowly.
For I will give you a mouth
I will give you a mouth
and wisdom
and wisdom.
which all your adversaries
How many adversaries? How many? Which all your adversaries
will not be able
will not be able
to contradict
to contradict
or resist.
or resist. You see how powerful you are.
Unaona vile wewe una nguvu.
God is saying, all your enemies will not be able to contradict what you say
Mungu anasema maadui zako wote hawatakuwa na uwezo kupinga kile unasema
or resist what you say.
ama kusimama kinyume na kile unasema.
If the devil managed to resist Jesus,
Kama shetani alijaribu kumpinga Kristo, lazima atakuja kupinga na wewe.
he will manage to resist you. But since he didn't resist Jesus, he cannot resist you.
Sababu kwa bila kushinda Yesu, wewe hawezi kushinda ama kukupinga.
The problem is we have a church that is so much silent.
Shida ni tuko na kanisa ambalo limekimya sana.
We have a church that is depending on the pastor
Kanisa ambalo linategemea tu mchungaji kupigana vita vyao.
to do their warfare. Am I talking to someone tonight?
Je, nazungumza na mtu siku wa leo?
We have a church today that is depending on the pastor.
Tuna makanisa ambapo kanisa linategemea mchungaji pekee.
Help me tell your neighbor, neighbor,
Nifunze kuambia jirani, wacha kumtegemea mchungaji wako.
stop depending on your pastor. Tell him louder, neighbor, stop depending on your pastor
Mwambie kwa sauti jirani, wacha kumtegemea mchungaji.
to fight for you.
Wewe ila akupiganie wewe.
You have a mouth to fight your battles.
Wewe una kinywa kupigana vita vyako.
The funny thing is, the good thing is,
Kizuri cha maneno cha kizuri ni kabla wewe ufungue kinywa chako,
even before you open your mouth, God has already declared you a winner.
Mungu ameshaamrisha kuwa wewe ni mshindi.
We are already winners.
Wewe tayari ni mshindi.
I was telling the church recently,
Nilikuwa naambia kanisa hivi majuzi,
the enemy only parades himself as a lion,
shetani huwa anajiweka tu kama simba, lakini yeye mwenyewe si simba.
but he's not a lion. He's only parading himself
Yeye anajifanya tu kuwa simba kama simba, lakini yeye mwenyewe si simba.
as a lion, but he's not a lion. The battles we are in,
Vita ambavyo tuko ndani ni vita vya maneno tu,
they are battles of words. Nothing else.
hakuna kitu kingine.
They are the battles of the mouth, the words.
Ni vita vya kinywa tu na maneno.
Pastor Thomas,
Mchungaji Otuoma,
before Goliath threw a spear at David,
kabla Goliathi kurusha mkuki kwa Daudi,
unajua umehubiri ujumbe wangu. Kabla Goliath arushe mshale kwa Daudi, alianza na vita za mdomo.
he began with the words of the mouth.
Alianza kurusha maneno.
He started throwing words.
Na Daudi akajua hapa
And David knew here,
na mimi nikinyamaza
if I keep quiet,
nitakuwa kwa mikono ya huyu mtu.
then I'll be in the hand of this enemy.
Daudi akasema hata mimi nifungue kinywa changu.
David said, I also will open my mouth.
Biblia inasema
The Bible says,
alianza kwa kumlaani kwa miungu wake.
he began cursing his gods.
Daudi akasema ananilaani kwa miungu wake.
David said, you are cursing me in the name of your idols.
Daudi naye akafungua mdomo
Even David opened his mouth.
akasema leo hii,
And he said, today,
leo hii,
today,
this day.
siku ya leo.
And the day received those words.
Na siku ikapokea yale maneno.
The Bible says, I don't know which chapter in Psalms 19, I think so. It says, day by day
Siku baada ya siku,
utters speech.
maneno yanazungumzwa.
There is what the day is saying concerning you.
Kuna yale maneno ya siku inanena kuhusu wewe.
So when you wake up in the morning,
Unapoamka asubuhi,
there is what the day is saying about you.
kuna yale maneno siku inasema kukuhusu wewe.
Who programmed those words in the day?
Je, nani aliweka maneno katika siku?
The devil.
Ni shetani.
The devil has spoken his desires over you
Shetani ametamka tamanio lake juu ya maisha yako.
to the day. So you wake up, you are late.
Wewe umeamka,
Muislamu ashafanya halubakubara, ameharibu hewa. Na ndio wewe ndio unaamka. Siku inazungumza kukuhusu.
the day is speaking about you.
Kuna mtu amezungumza maneno kukuhusu.
Somebody has spoken what about you.
David said, this day
Daudi akasema siku hii
the Lord will give you in my hand.
Mungu atanipa wewe katika mikono yangu.
And the day made sure
Na siku ikahakikisha
Goliath has been delivered in the hands of David.
Goliathi amewekwa katika mikono ya Daudi.
So what you say in the day,
Kile unasema kwa siku,
what you speak to the day.
kile unanena kwa siku.
Can I say it again?
Je, naweza sema tena?
What you speak to the day matters a lot.
Yale unanena kwa siku yana umuhimu zaidi.
Because the day picks it and confirms it.
Maanake siku inayanyakua na pia inathibitisha.
I don't know why you are not getting what I'm saying.
Sijui kwa nini hamuelewi kile ninasema.
The day picks what you have spoken to it.
Siku inachukua yale maneno umeinenea.
That's why it's a necessity you command your day.
Ndio kwa maana ni vyema kuamrisha siku yako.
And if you don't command your day,
Na pia usipoamrisha siku yako, kuna mtu mwingine ataamrisha siku kwa niaba yako.
someone else will command the day on your behalf. Are you getting what I'm saying?
Je, unapata kile ninasema?
Job
Ayubu
ignored to command his day.
hakuamrisha siku yake.
He ignored.
Yeye alidharau tu.
He slept.
Yeye akalala.
And he thought it was normal.
Akadhania kuwa ni kawaida.
That day, the devil went before the Lord
Hiyo siku shetani akaenda mbele za Bwana
with the sons of men.
na akaenda na wana wa wanadamu.
They appeared before God.
Wana wa Mungu wakaonekana mbele za Mungu.
And God asked the devil, where are you coming from?
Na Mungu akamwambia shetani, je, umetoka wapi?
The devil said, I've been here and here.
Shetani akasema, nimekuwa nikitembea humu humu duniani.
I've been... Have you seen my servant Job?
Je, umeniona mtumishi wangu Ayubu?
And he said, I've seen him.
Shetani akajibu, nimemuona.
He's a man you have blessed.
Ni mtu ambapo umebariki.
I cannot touch him because you have given him a fence.
Yeye hata siwezi mguza. Maanake umemzingira.
What am I saying?
Je, nasema nini?
There was an accusation before the Lord.
Kulikuwa na mambo ambapo hayakuwa mazuri mbele za Mungu.
And the Lord accepted the devil to torment Job.
Na Mungu akaruhusu shetani amdhuru Ayubu.
While this was happening,
Na haya alipokuwa akitendeka, Ayubu alikuwa amelala.
Job was asleep. When he woke up in the morning,
Ayubu alipoamka asubuhi,
things began to change.
mambo yakaanza kubadilika.
I pray for you.
Ninakuombea,
No calamity will beget you today.
hakuna maovu yatakupata siku ya leo.
I said, no calamity will beget you today.
Hakuna maovu yatakupata siku ya leo.
So Ayubu hajui ni nini kimefanyika usiku.
Job never knew what happened at night.
Yeye amelala, asubuhi ndio anaanza kusikia habari.
He was just asleep in the morning and then he began hearing the news.
Tell the neighbor, neighbor, begin to command your day.
Ambia jirani, jirani, anza kuamrisha siku yako.
Your deliverance
Ukombozi wako
is at the mercy of your mouth.
ni sababu tu ya rehema ya kinywa chako.
Your victory as a child of God
Ushindi wako kama mwana wa Mungu iko katika kinywa chako.
is in your mouth. A closed mouth is a closed destiny.
Kinywa ambacho kimefunga ni hatima ambayo imefungwa.
So David said, today I will put you in my hand.
Daudi akasema, siku ya leo ndio katika mikono yangu.
And whatever he said,
Na chochote Daudi alisema ilikuja ikatendeka.
it came to pass. Whatever you say, it will come to pass.
Chochote unachosema lazima itatimia.
I said, whatever you say
Nasema chochote utakachosema katika imani.
in faith, Jesus said, if you believe in your heart
Yesu akasema, kama unaamini ndani ya moyo wako
and you speak to this mountain and you command it to go yonder,
na ukanenea mlima huu na unauamrisha uende mahali pengine, bila shaka
without doubt, you will have whatever you say.
utakuwa na kile ambacho unasema.
It is Jesus who said, we shall have whatever we say.
Ni Yesu anasema tutapokea kile ambacho tunasema.
And that is what is happening today.
Ndio kwa maana hivi ndio hii inatendeka siku ya leo.
Whatever we are saying, whatever we are speaking, is what we are experiencing.
Yale ambapo tunasema, yale ambapo tunanena, hiyo ndio sasa tunapitia na kuyaona.
Are we not confessing negative in our lives?
Je, hatuneni mambo yasiyopo katika maisha yetu?
Have you not said,
Je, hujasema
kwa hii serikali ya Ruto hakuna kitu mtu anaweza fanya?
indeed the government of Ruto, there is nothing that can be done?
God makes sure
Na Mungu anahakikisha
in this government you will not do anything.
kwa hii serikali hautafanya chochote.
Under this government you will not do anything.
Chini ya serikali hautafanya chochote.
Under this Ruto government, I must build a good house.
Chini ya serikali ya Ruto, lazima nijenge nyumba nzuri.
Have you ever known our economy is not controlled by Ruto?
Je, unajua uchumi wetu hautawaliwi na Ruto?
It should be by God.
Ni Mungu.
Kuna mahali Mungu anasema hii mtaro itajaa maji, hautaona mawingu wala hautaona mawimbi, lakini hii mtaro itajaa maji. Na akasema hii ni kitu kidogo sana kwake. Inamaanisha nini? Si lazima uone dalili ya pesa. Mungu anasema wewe kujenga nyumba pasipo na dalili ya pesa ni kitu rahisi kwake.
Amen.
Nilikuwa nafundisha kanisa juzi nikawaambia wana wa Israeli walipokuwa wakienda Kanani, nafikiri walikuwa wakijiuliza kwa moyo, yani tunaenda Kanani tena tuende tuishi kwa mahema. Lakini wakati walifika kule, Biblia inasema wakaishi kwa manyumba yenye hawakujenga
Amen.
na wakala vyakula vyenye hawakupanda.
Amina.
May that be your portion in the name of Jesus.
Na hiyo iwe sehemu yako kwa jina la Yesu.
I said, may that be your portion in the name of Jesus.
Na iwe sehemu yako kwa jina la Yesu.
And it was in the old covenant.
Na ilikuwa ni katika agano la kale.
What of now? Now that you are in a better covenant.
Je, na sasa hivi? Na sasa katika agano ambalo ni nzuri.
If God gave them houses they didn't build
Kama Mungu aliwapa majumba ambapo hakuyajenga katika agano la kale, je, na sasa hivi katika agano lililo bora?
in an old covenant, what about now in a better covenant? Michael ameangalia mshahara. Tell your neighbor, neighbor, it is not by the payslip.
Mbia jirani, jirani, si sababu ya kalamu ya mshahara, hailingani na mshahara, ni sababu ya Mungu tu.
It's not by payslip. It is by God. It takes God.
Inachukua, inagharimu Mungu, inamgharimu Mungu.
I said it takes God. So tonight we are going to speak concerning our lives.
Usiku tunaenda kunena kuhusu maisha yetu, tunaenda kunena katika hatima yetu.
We are going to speak to our destiny. Nataka mtu azungumzie hiyo biashara.
Then speak about your business.
That stagnant life.
Hiyo maisha ya mikwamo, hadi uinenee, haiwezi ondoka,
Until you speak to it, it cannot move. You must speak to it.
lazima uizungumzie.
There are things if you don't speak to it, to them,
Kuna mambo usipoyanenea
they cannot move.
haiwezi ondoka.
So don't wait for the man of God.
Kwa hivyo usisubirie mtumishi wa Mungu.
You already have power in your hands.
Wewe una nguvu katika mikono yako,
You already have power in your mouth.
una nguvu katika kinywa chako.
So don't be like Moses, who is crying to God.
Usiwe kama Musa, yeye anamlilia Mungu.
And God told him, why are you crying to me?
Mungu akamwambia, mbona unanililia?
There is power in your hands.
Kuna nguvu katika mikono yako.
Use what you have in your hands.
Wewe tumia ulichonacho katika mikono yako.
Use that mouth.
Tumia hicho kinywa.
Use your mouth.
Tumia kinywa chako.
Because God has fashioned it
Manake Mungu ameshaithibitisha kuwa silaha ya vita.
as a weapon of war. So use it.
Wewe itumie, na chochote utakachonena lazima itakuja kutimia.
And whatever you speak, it will come to pass. I said, whatever you speak, it shall come to pass.
Nasema chochote utakachonena lazima itakuja kutimia.
Tell your neighbor, neighbor, whatever you speak, it shall come to pass.
Ambia jirani, jirani, unachonena lazima itakuja kutimia.
So what are you saying?
Je, unasema nini?
As a church of Christ, what are you saying?
Kama kanisa la Kristo, wewe unasema nini?
In the church in the wilderness said,
Katika kanisa katika nyikani likasema,
you brought us in this wilderness to kill us.
ulituleta hapa jangwani kutuua sisi.
You brought us here so that we may die.
Ulituleta hapa ili tukafe mahali hapa.
And God told Moses, Moses, God tell them, whatever they have spoken in my ears,
Mungu akamwambia Musa, Musa, nenda ukawaambie yale wamenena katika masikio yangu lazima nitayatenda.
I will do it.
And God made sure
Na Mungu akahakikisha
all the people who came from Egypt,
watu wote waliotoka kule Misri hawakuingia katika mji wa Kanaani isipokuwa tu Kalebu na Yoshua.
they never entered Canaan except Caleb and Joshua. Why?
Kwa nini?
Because of what they spoke.
Sababu ya yale waliozungumza.
They saw death.
Waliona mauti, wakanena mauti, na sasa pia wakafa.
They spoke death. And they died. You will never die.
Wewe hautakufa.
I said you will not die.
Nasema hautakufa.
See positive things.
Nena mambo mazuri katika maisha yako.
See what God is going to do in your life.
Ona kile Mungu anaenda kutenda katika maisha yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't see death in anything.
Wewe usione kifo katika kitu chochote.
Don't see hardship in anything.
Usione ugumu kwa kitu chochote.
Listen to me, church.
Sikiza kanisa.
The breakthrough of the children of God
Upenyo wa wana wa Mungu
is tied to what they see.
imeunganishwa na kile wanachoona.
The victory of every child of God
Ushindi wa mtoto wote wa Mungu
is tied to what he or she sees.
imeunganishwa na kile ambacho yeye mwenyewe anaona.
So Josephine, what do you see?
Je, wewe unaona nini?
Because what you see is what becomes your portion.
Kile unaona ndio inakuwa sehemu yako.
If you see defeat, you will be defeated.
Kama unaona kushindwa, wewe utashindwa.
If you will see breakthrough, you will encounter breakthrough.
Kama utaona mpenyo, wewe utaona ushindi pia.
He told Abraham, lift up your eyes from where you are.
Akamwambia Abrahamu, wewe inua macho yako popote ulipo.
I don't know where you are.
Mimi sijui ulipo.
God is saying, from where you are, lift up your eyes.
Mungu anasema pale ulipo, inua macho yako.
There is a better place than where you are.
Kuna sehemu nzuri ambapo kushinda ulipo.
Am I talking to someone?
Je, nanena na mtu?
There is a better place from where you are.
Kuna sehemu nzuri uko pale ulipo.
So lift up your eyes.
Kwa hivyo inua macho yako, kila unachoona nami nitakupatia wewe.
Whatever you see, I will give it to you. So you must change your focus.
Lazima ubadilishe mtazamo wako.
Pastor Tom, you will only see these tents.
Utaona tu haya mahema,
That will become your portion.
hiyo ndio itakuwa sehemu yako.
But if you see a cathedral,
Kama utaona cathedral, wewe na utaipokea.
you will have it. Every breakthrough of a child of God
Kila upenyo wa mtoto wa Mungu
is tied to what he sees.
imeunganishwa na kile ambacho yeye anaona.
What you see in the Bible
Kile unaona katika Biblia
and claim it
pia iulize, itafanyika sehemu yako.
will become your portion. Am I talking to someone?
Je, nazungumza na mtu?
The breakthrough of every child of God is unlimited. Haina kipimo.
Upenyo wote wa mtoto wa Mungu.
Hauna kipimo. Upenyo wa mtoto wa Mungu hauna kipimo.
Amen.
Abraham, chenye nchi yote yenye utaona nitakupatia. What you see becomes your portion.
Kile unaona inafanyika sehemu yako.
Kevin, your life can change.
Maisha yako yanaweza badilika.
If only you can change your focus.
Na sasa ukibadilisha mtazamo wako, je, unaona nini?
What are you seeing? Life can change depending on what you see.
Maisha yanabadilika kulingana na kile unaona.
Usiseme hivi. Pastor Tom amewakumbusha wakati tulikuwa tumejuana na nikaenda kwake kwa fellowship. Viatu tumeacha nje. Tukaenda. Zangu tu ndo zilienda. In those days of struggle,
Kwa ile siku za mng'ang'ano,
my best shoes
kiatu chake ambacho kilikuwa cha kibora pekee kilichukuliwa.
zilienda. So wakati nilisikia haziko nikasema nitaanzia wapi?
Where will I start from?
Kiatu ya 1200. Hiyo peke yake, si ati kuna ingine. Kama uko hapo hujawahi tembelea kiatu moja. Kiatu moja, imagine. Ya sherehe zote. Kanisani ni hiyo. Ukiitwa mahali ni hiyo. Umefika mahali mpaka unaambia Mungu, Mungu, si ubadilishe hii viatu wasione hii kali. Uko kwa madhabahu wanakuona tu na hiyo. Mpaka niliwaambia baadhi. Niliwaambia kanisa. Niko na kiatu moja. Na ni kwa sababu ya nyinyi.
Nimejisacrifice, sichukui sadaka, sichukui fungu la kumi, ndio nalipa hii kanisa. Mwenye nitasikia akiongea laana iwe kwa kiatu moja. Lakini sasa niko na some pairs, eh? Naonanga amepanguza ameziweka mahali, nasema hizi viatu ni zangu.
Amen.
May God change your life.
Na Mungu abadilishe maisha yako.
I said may God change your life.
Na Mungu abadilishe maisha yako.
Pastor Tom. Nilitokaje kwako bado? Nilitoka na slippers. Nikafikiri hiyo wiki, it was on a Tuesday. Si ndio? Eh? Tulikuwa tunakuja kwako Tuesday fellowship. Mama is here, can bear witness. Mimi nikafikiri sasa hizi slippers nimekuja nazo ni Pastor Thomas nimrudishie. Alafu sasa hii wiki Sunday nitaendaje kanisa? Mungu akaguza tu mchungaji. You are my covenant brother.
Ni ndugu wangu wa agano.
Akaniletea kiatu. Sasa yenye alileta haikuwa ya 1200. Ilikuwa ya bei ya juu. Akaongeza na shati. So uko hapa uko na kiatu moja. Utaanza kuhesabu viatu.
Amen.
Nimesema utaanza kuhesabu viatu.
Amina.
Nakumbuka juzi tu Pastor Tom, kuna vijana nilihost kwangu. Walikuwa wamechafuka. Si niliwapatia viatu. Mwenye alikuwa na kiatu moja sasa anagawa watu viatu.
Amen.
Wewe tu mwenye unaoshanga hiyo nguo moja mpaka watu wamekuita yellow. Unajua shida ya mtu inaweza kuwa ni jina lake. Umewahi jiuliza ni kwa nini Biblia inasema tu mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu? Unaona kuniambia huyu mama hakuwa anaitwa Phoebe. Huyu mama hakuwa anaitwa Dorika. Huyu mama hakuwa na jina. Lakini shida yake ikakuwa jina yake. Yaani sasa inafika mahali watu wanakutambua kulingana na shida yako. Your problem overshadows your name. Ule mama wa yellow, tafadhali usiwahi ita hivi. Usiwahi. Tafadhali. Wakitaka kukudescribe, ule anavaanga ya nguo ya blue. Asifu navaa blue always. That's why I have said kama una mama yangu alikuwa na, by the way, tumetoka mbali. Mama yangu aliniambia, na hiyo kitu ikanifuata. Mama yangu aliniambia alikuwa anafua nguo usiku, inakauka huo usiku. I wish my mom was alive today. Ningembadilishia nguo. Ningembadilishia nguo. Wewe mama yako kama ako hai, badilishia huyo mama nguo. Alikuwa anafua nguo usiku, ikauke usiku, mchana avae. Na hiyo kitu ikakuja kunifuata. Ikakuja kunifuata. Soma kidogo. Singeweza kununulia huyo msichana. Singeweza. Nikakumbuka hii kitu ilikuwa ya mama yangu. Wow, kama siwezi nunulia mke wangu nguo. Sasa hivi nimekupa. Simama. Hata kama mmjui. Si nimejaribu.
Amina. Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
May God change your story.
Na Mungu abadilishe historia yako.
I said may God change your story.
Na Mungu abadilishe historia yako.
Usiangalie hiyo shida. Angalia penye Mungu anakupeleka.
Amen.
Hautakufa kwa hiyo one room house.
Amina.
See yourself in 2-bedroom house.
Jione katika vyumba vya nyumba ya vyumba viwili
Until you see yourself in a 2-bedroom house.
hadi utakapojiona kwa hiyo nyumba.
Hautaenda huko.
You will not go to that place.
See yourself in a 2-bedroom house.
Jione katika hiyo nyumba ya vyumba viwili
Nimewahi kuwa kwa chumba kimoja cha shilingi 700. Na pia 700 inanishinda kulipa. Boys, 700. 700 na landlord tena anakuja kwa mlango. 700. Na landlord bado anakuja kwa mlango yako. Shilingi 700. Usiku, mchana kuna pasia. Usiku haiko. Usiku imebadilisha, ni multi purpose. Mchana inaitwa pasia. Usiku lazima useme. Nimewahi kuwa hapo. Nimewahi kuwa hapo. Mpaka nimewahi ambiwa, wewe tu ndio unasumbua kulipa rent kwa plot. Mimi tu. Mimi tu ndio nashindwa kulipa. Mimi tu ndio nasumbua. Na kweli ukiangalia wengine wanalipa rent in time ama on time. Lakini mimi mpaka niwe na excuse. Oh. Hey. Hey. Mpaka mtoto wangu akaogopa agent. Akiona tu agent, mtoto wangu mbio anaenda kulala. Ameona agent. Agent anakuja. So mkiona mtoto ameenda straight kwa kitanda, mjue agent yako nje. Maana agent alikuwa anani harass mbele yake. Naomba mtu asiwahi kukuharass mbele ya watoto wao.
kwa jina la Yesu.
Lakini saa hii, ona sasa.
Amina.
See what the Lord has done.
Ona kile Bwana ametenda.
Unajua hiyo trauma unaweza endelea kuishi nayo. Kuna wakati tu penye niko tu saa hii naishi umoja. Kuna watu waliongea nje nikashtuka. Nikitana nikajiuliza unashtuka nini? Kwani bado uko Kawangware? Maana nini? Walikujanga tu wanakuja wote wow. Na my wife ndiye alikuwanga muoga wa kwanza. Lakini the story changed. Your story will also change.
Amina. Sura yako lazima itabadilika
Your encounter na agents wa nyumba itachange katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nimesema itachange katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
So life has to change depending on what you see.
Maisha lazima yabadilike kulingana na kile wewe unaona.
You know, tulitoka kwa one room tukaenda mbio to two bedroom house. Hatukwenda kwa one bedroom. Tulienda kwa two bedroom house. There is speed.
Kuna mbio.
I said there is speed.
Kuna mbio.
Mtu asikudanganye, toka kwa moja enda kwa mbili ndio uende kwa one bedroom. There is speed.
Kuna mbio.
I said there is speed.
Nasema kuna mbio.
Utatoka kwa hiyo one room, wengine wataenda hata kwa four bedroom.
Amina.
Depending on what you are seeing.
Kulingana na kile wewe unaona.
The breakthrough of the children of God is unlimited.
Upenyo wa wana Mungu hauna kizuizi.
It is unlimited.
Haina kizuizi.
Mimi sijui vile Pastor Tom alipata gari. Nilishtukia tu Pastor Tom ako na gari. Nikamwambia Mungu, kama Pastor Tom amepata gari, hata mimi nitapata.
Amen.
Sasa yeye ndiye alifanya sasa nianze kutamani gari. Inakuja this year, kama si this year.
Amina.
Before April. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na si kuona wivu, nilifurahi. Wacha kuonea mwingine wivu. Yesu, nimeanza kuonea mke wangu wivu. Nimeona amekuangalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Life has to change.
Maisha lazima yabadilike.
Kuwa tuna mtazamo wa Mungu.
Just have the focus of God.
Maana Mungu hafurahii penye uko hapo.
God is not happy with where you are.
The Bible says he takes pleasure in the prosperity of his children.
Mungu anafurahishwa na mafanikio ya wana wake.
Do you think when you are down God is happy?
Je, unafikiria ukiwa chini Mungu anafurahi?
Hafurahi. Hata wewe tu utafurahia mtoto wako akiwa chini. Catch a picture
Kuwa na hiyo taswira
where you are supposed to be
mahali ambapo unapaswa kuwa, na pia ukainenee.
and speak it. Continue speaking it.
Endelea kuinenea, endelea kuizungumzia, na sasa pia utafika mahali pale.
Continue speaking it. And you will get there. Toa neno Ruto kwa mdomo yako.
Amen.
Ambie huyo jirani.
Tell your neighbor.
Yeye ndiye anapenda kuweka neno la Ruto kwa mdomo. Mwambie toa neno la Ruto. Jina la Ruto. Kasongo. Toa kwa kinywa chako. You will not prosper because of Kasongo.
Hautafanikiwa sababu ya Kasongo.
You will prosper because of God.
Utafanikiwa sababu tu ya Mungu.
Si Kasongo, ni God. Am I talking to someone?
Je, nazungumza na mtu?
Hata tukibadilisha saa hii tuweke nani? Unaona tuweke nani? Tunaweza weka nani ndio maisha yako ibadilike? Unaona tuweke nani ndio maisha yako ibadilike? Sema. Mas tuweke nani ndio maisha ibadilike? Hakuna. Are you sure? Only God.
Mungu pekee.
Si tulikuwa na Moi. Mimi nilipata Moi. Nilipata Kenyatta ndiye akakufa. Moi ndiye akakuja. Alafu Kibaki. After Kibaki Ruto. Ruto ndio huyu. So tuweke sasa Gachagua. Tuweke Kalonzo. Tuweke hata Mudavadi wetu akiingia. Hata Mudavadi, nasikia tu watu Mudavadi wetu. Hata Mudavadi akiingia tutakuwa tu hivi. Eh? So hii Bible kile utaona hapa ndio Mungu atakupatia.
Amen.
Unajua ni napendanga kutoa hii ushuhuda. Niliona kazi kwa hii Bible. Na kweli nikapata hiyo kazi. Kwa Bible. Sasa hiyo maisha imenichapa. Nasikia ukisema nisiende hapo. Lazima niende tu hapo. Sasa hiyo maisha imetuchapa. Nani amewahi kula kwa nyumba ya mother in law? Mzee wako amewahi kula kwenu? Hajawahi. So unaona hujafika hapo. Hujafika hapo. Pastor, mke wako ambaye kukula. Niambie. Tulikuwa tunaishi karibu na mother in law. Sasa hiyo maisha imenichapa. So my wife alikuwa anaenda huko na watoto wakule huko alafu wanibebe. You can imagine. Sasa hata sijui mother in law alikuwa anaongeaje wakinipakia hiyo chakula. Sijui. Unaona walikuwa wanasema nini? Can you guess? Walikuwa wanasema huyo mama alikuwa anasema nini? Huyo mama alikuwa anasema nini akinipakia futi? Mwanange yanangana. Can you imagine? Alafu na mimi kweli nachukua napakuliwa na kula. Hey. Hey. Umewahi fika hapo? Life will change.
Maisha yatabadilika.
Maisha itabadilika.
Amen.
So siku moja nikaenda kuna kanisa fulani kule Kawangware saa 12 kwa umande, nikalala chini.
Nikaambia Mungu, badilisha maisha yangu. Hii maisha lazima ibadilike. Na Mungu akanituma kwa Bible. Nikaenda kwa Bible, nikakuta mahali wana wa Israeli wanatamani nyama, nyama. Wanaambia Musa, Musa, tulikuwa tunakaa kwa viungu vya nyama. Tulikuwa tunateseka lakini tunakula nyama. Alafu Mungu akasema nitawatumia nyama. Alafu Biblia inasema kwamba na Mungu akatuma upepo kutoka kwake ukavuma hadi kwa bahari na ukalete kware kwa kambi ya wana wa Israeli. Hapo ndio wana wa Israeli walipata kukula nyama. Nikaambia Mungu, basi kama upepo ulivuma ukaenda bahari ukageuza samaki ikakuwa ni kware, maana kware hawaishi baharini. Huo upepo unaweza vuma hata Amerika.
Amen.
Na ulete mwenye atanipatia kazi.
Amina.
Na nikapiga magoti nikaambia Mungu, Leo hii wacha upepo wako uvume ulete yule ambaye atanipatia kazi.
Amen. Amen.
Na ilifanyika hivyo.
Amen.
Mwenye alinipatia kazi simjui. Upepo ulifanya nini? Ulivuma. Naomba upepo uvume kwa niaba yako.
Kwa jina la Yesu.
Nimesema naomba upepo ivume kwa niaba yako.
Amen.
Wale ambao inafaa wakusaidie maishani.
Amen.
Upepo uvume uwalete katika jina la Yesu.
Amen.
I saw
Niliona
in the Bible,
katika Biblia
upepo ulilete samaki bahari, kware. Then upepo unaweza leta mtu wa kunipa kazi.
Amina.
Upepo unaweza leta mtu wa kukuoa.
Amen.
Upepo unaweza leta mtu wa kukuinua maishani.
Amen.
Hauhitaji watu wengi ndio maisha iinuke. In this life, Floyd, you don't need many people. Only one person can change your life. Basi ameenda wapi? Basi ameenda nje. There is a man of God I know.
Kuna mtumishi wa Mungu namjua.
You also know him. Our friend anaitwa Pastor Boki. Ama ananiona? Hata kama unaniona natoa ushuhuda. Ni mama tu mmoja aliingia kwa maisha yake. Jamaa amekwama, amepanga harusi, amekwama. Mama akaingia. 300,000. Amekwama kufungua kanisa. Mama. Mtu mmoja. Unahitaji tu mtu mmoja. Nilikuwa nahubiri mahali nikasema kwamba unahitaji mtu wa kukuhurumia. Kwa maisha unahitaji mtu wa kukuhurumia. Kama Musa alihurumiwa, wewe pia utahitaji mtu wa kufanya nini? Kukuhurumia. Mtu mmoja tu akuje kwa maisha yako na kuhurumia. Anaweza kuwa ni bosi wako. Akuulize unakaa wapi? Nakaa Mukuru kwa Njenga. Uko na watoto wangapi? Niko na watoto 6. Mkubwa ako miaka ngapi? Ako 26. Wa pili 20. Watatu. Unakaa Mukuru na hao watoto wenu. Baru mmoja na hao watoto na mzee wako. Akuhurumie. Akwambia tutafute nyumba ya room mbili. Maisha imebadilika ama haijabadilika? Nasema imebadilika ama haijabadilika? Naomba Mungu atume mtu wa kukuhurumia katika jina la Yesu.
Amen.
But hawezi tuma kama hauna hiyo tamanio ya maisha kubadilika. Wewe kama ni mtu wa kulialia tu, maisha itabadilika. Kuna mama huko kwetu, my wife anamjua. Wakati kila mara akienda kwa duka ananunua kasukari anaweka hapa, alafu anakata, inaitwa nini ya kufagia? Hiyo kufagia melo. Wanani wanajua melo hapa? Hiyo ya kufagia hiyo nyumbani. Mideragwa, alafu anaweka kwa sukari juu. Ndio mtu asijue amenunua. Na amekufa hivyo. Amekufa hivyo. Tamani siku moja Mungu akuinue.
Amen.
Ona penye unaenda. Just see where you are going. Can I give you something? A story. Mary. Kwangu sema maana sema.
Wangu huyu anaulizanga kila mtu, utakula nini? Utakula nini? Utakula nini? Yaani asifu kuna kila kitu. Na tulianza tukiwa mbali. Utakula nini? Chai na ngumo. Yaani inataka tufike mahali mtu asema, leo sikuli ugali, nakula pizza. Mtu amesema hapa mapiza za nini? Ni sababu huna. Sababu huna kakitu. Unataka kuniambia unapenda kukula hiyo githeri? Tuseme ukweli. Unataka kuniambia unapenda hiyo githeri? Si unakula sababu huna kakitu. Hiyo ndio imepatikana. Imepatikana. Lakini itafika mahali utakula chenye utataka. Hutaki kusema. Nimesema itafika mahali utakula chenye utataka.
Amen.
Inua mkono wako juu mbele za Bwana. By your mouth,
Kinywa chako,
your destiny can change.
hatima yako inaweza badilika.
Your destiny is at the mercy of your mouth.
Hatima yako katika maneno ama rehema za kinywa chako.
Jesus said, you shall have whatsoever you say.
Yesu akasema, utapokea chochote utakachosema.
If you speak defeat,
Unaponena kushindwa, wewe utaona kushindwa.
you will see defeat. If you speak progress, you will see progress.
Unaponena mafanikio, utaona mafanikio.
If you speak advancement, you will experience advancement.
Kama utatamka kusonga, kusonga, utahisi kusonga na kusonga.
Lift up that hand before the Lord.
Inua mkono mbele za Bwana.
Simama na huo mkono juu.
Just be on your feet.
Anza kunena mambo mema kwa kichwa chako. Anza kunena neno la Mungu kwa kinywa chako. I am not a destitute. I am a winner. I am not cast down. Mika akasema hata nikianguka nitaamuka tena. Haujaanguka kukwama hapo. Ni lazima uinuke katika jina la Yesu. Anza kunena maneno mazuri katika maisha yako. Hautakufia kwa hiyo nyumba ya room moja. Maana Mungu atakutoa. Mungu atakutoa katika jina la Yesu. Begin to speak positive. Speak what you believe. Paul says, as we believe, we speak it. Speak that which you believe. Concerning your children, speak what you believe.
Nena kile unaamini.
They are not the tails, they are the heads.
Au si mkia, au ni vichwa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Anza kunena mambo mazuri katika maisha yako. There is life and death on your tongue.
Kuna uhai na mauti katika kinywa chako.
Begin to prophesy over your life.
Anza kutabiri juu ya maisha yako.
Begin to prophesy over your life.
Anza kutabiri juu ya maisha yako.
I am a winner.
Mimi ni mshindi.
I am not a loser.
Mimi sio kushindwa.
I am a victor.
Mimi ni mshindi.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
My life is changing for better.
Maisha yangu yanabadilika kwa wema.
My life is changing for better.
Maisha yangu yanabadilika kwa wema.
In our family,
Katika jamii yetu,
there shall flow blessings. In the name of Jesus. Kutatiririka magari katika jamii yetu, katika boma letu, magari yataingia katika jina la Yesu Kristo. Hata kama hatujasoma, Mungu anaingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Magari yataingia, nitaoleka, sitakati tu hivi, maisha yangu inabadilika. In the name of Jesus, begin to speak positive. Begin to speak positive. Begin to speak positive. Begin to declare the word of God over your children, over your husband, over your wife, over your parents. Begin to speak a word.
In the name of Jesus. Mungu anakuinua, ni salama na wewe. Ambia Mungu, it is well with me. It is well with me. In the name of Jesus. The Lord is working everything together for my good. In the name of Jesus. There is something God is doing in my life. God is up to good. In the name of Jesus. He is turning my story around. He is turning my stories around. In the name of Jesus. Hata kama nimechekelewa, wakati umefika sasa, ninaenda kuinuliwa. It is my season of lifting. In the name of Jesus. It is my season. It is my season. In the name of Jesus. Tell God it is your season. It is my season. 2025 haitaisha kabla Mungu atende jambo. Begin to confess. Begin to confess. Speak good over your life. Speak good will over your life. In the name of Jesus. Usiangalie penye uko. Ona kile ambacho Mungu anatenda katika maisha yako, katika watoto wako. Anza kunena hicho kitu katika jina la Yesu Kristo. Hata kama uko chini, I want you to declare there is a lifting. There is a lifting that is coming in the name of Jesus. Men are coming to you in the name of Jesus. The Lord is sending men to you. The Lord is sending men to you. Destiny helpers are coming in the name of Jesus. Wasaidizi wanakuja. Mungu anatuma wasaidizi katika jina la Yesu Kristo. Begin to speak positive. Begin to speak positive. Begin to speak positive. In the name of Jesus. You are a man of power. Begin to declare what you desire. Begin to speak what you desire. Anza kunena kile ambacho unatarajia, kile ambacho unatamani katika maisha yako. Kinene katika jina la Yesu Kristo. Speak the word, speak the word, speak the word of God. In the name of Jesus, it shall come to pass. Jesus said, kile ambacho utazungumza utakiona. Zungumza kile ambacho unataka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha kuzungumza kinyume na serikali. Zungumza kuhusu maisha yako. Ambia Mungu, maisha yangu inainuka, sitabaki kuwa hivi katika jina la Yesu Kristo. Ninanawiri katika jina la Yesu Kristo. Mungu ananionekania mwezi huu wa Disemba. Mungu ananionekania hata Januari. Mungu ananionekania katika jina la Yesu Kristo. Begin to speak positive concerning your life. Are you sick in our ministry? Begin to declare your healing. You are healed in the name of Jesus. Are you weak in our ministry? Wewe ni mnyonge. Biblia inasema walio wanyonge waseme wana nguvu, walio wagonjwa waseme wamepona katika jina la Yesu Kristo. Wanyonge waseme wako na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Stop confessing negative. Stop confessing negative. Begin to confess positive in the name of Jesus. Begin to confess positive over your business, over your business. Begin confessing positive. Biashara yako inaendelea vizuri. Wacha kusema ni mbaya. Sema biashara yangu inaendelea vizuri katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu kile ambacho unanena ndicho kitakachotimia katika jina la Yesu Kristo. We thank you, Jesus. We bless you, Lord.
Oh my God. Katika jina la Yesu tunatangaza ndani ya maisha yetu, tunatangaza maisha mapya, tunajinenea mema. Neno lako linasema kwamba maneno ya vinywa vyetu yana nguvu. Tunatangaza usiku wa leo, Bwana, baraka zako ni sehemu ya maisha yetu. Tunatangaza uzima ni sehemu ya maisha yetu. Tunatangaza ushindi ni sehemu ya maisha yetu. Oh Bwana, ushindi wako juu ya maisha yetu. Tunajitabiria baraka, tunajitabiria mema. Bwana mabwana, hali zetu zinabadilika, maisha yetu yanabadilika, njia zetu zinabadilika. Tunaupokea ushindi wako, tunapokea baraka zako, tunapokea mema yako kwa jina la Yesu Kristo. Tuna mtazamo wa mema, maisha ya kesho. Bwana majeshi, kuna wangu wetu wamechekelewa vya kutosha, kuna watu wameitwa majina.
Ulipokuwa unapita walikuita jina ambalo, oh my God, limekuwa la mazoea katika maisha yako. Unapopita wanasema ndio huyo anapita, kwa sababu kuna mambo ambayo unaitanishwa nayo. Imefika wakati tunaambia Bwana akaweze kubadilisha hali. Mungu wetu abadilishe hali, abadilishe hali na viwango vya maisha yetu. Waliokuona wakaona kwamba wewe sio mtu wa maana, Mungu sianze kubadilisha hali, Mungu sianze kubadilisha mtazamo, ukaonekane kwa viwango tofauti, ukaonekane kwa maisha mema. Waliokuchekelea waanze kuona hali yako ikibadilika, waanze kuona viwango vyako vikipanda, waanze kuona maisha yako ikifunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Oh, tumia maneno ya kinywa chako, yanaweza kubadilisha hali, yanaweza kutenda mambo makubwa, yanaweza kutendeza hali katika maisha yako. Mungu anaweza kubadilisha hali katika maisha yako. Usiku huu iwe usiku wa mafanikio, iwe usiku wa mabadiliko, iwe usiku wa mabadiliko katika maisha yako, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Si mtu amwambie Bwana, si mtu amwambie Bwana, si mtu amwambie Jehova, si umwambie Bwana usiku wa leo, si umwambie Bwana usiku wa leo kila ambacho unatamani, abadilishe hali yako, abadilishe maisha yako, abadilishe nafsi yako katika jina la Yesu. Si mtu mwambie Bwana unatamani viwango vipya, unatamani maisha mapya. Hey, unapoomba mbele za Bwana anasema katika maneno ya kinywa chako atayatimiza, atayatenda, atayatekeleza. Uzakalabaza.